Hello viewers, hello family, hello YouTube family. Na wasalimu katika jina la Yesu. Hope mmeshinda poa penye mko. It's me again Collins, na nashukuru sana for the love yenye mnanipatia sana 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 sana. I don't know how to tell you, but nashukuru sana for the love yenye mnanipatia. So for now, nashukuru penye nimefika. Penye nimefika hapa, penye nimefika ni saa ni tuseme ni kitu kama tuseme kama a lift up. Unaona, juu si kupenda kwangu na si kwa uwezo yangu, na yote yamefanyika sio kupenda kwangu. So nashukuru Mungu sana for penye nimefika sana, kwa sababu is a miracle and is a wonderful thing, a very wonderful thing. So nimekuja home juu hata mnaweza cheki nishaingia. Kawaida yangu mimi hukujanga naingia juu lazima nijue shida iko wapi ama nini inaendelea. Nimejaribu kupigia mamangu mzazi simu, nimempigia simu hapokei kuanzia jana, na venye alipokea simu somehow sijui ni nini kilimsumbua juu alikuwa ananijibu ama alikuwa ananiongelesha kwa ile moyo si ya kawaida, yani kwa ile tone ya si ya kawaida. Mimi kama mtoto wake iliniingia kidogo, yani nilifeel like what is happening kabisa. Mpaka ikabidi niache what I was doing, niwache anything, nikimbie nijue haswa ni nini naendelea, because aliniongelesha tu juu juu tu last time that kuna kitu inamsumbua akili na nashindwa kwani kenye inamsumbua akili hadi saa hizi bado inamsumbua akili. Sikufurahia sana kabisa kuangalia kupata mamangu mzazi akiongea hivyo, because alikuwa anaongea kwa uchungu sana na uoga mingi, so na si ya kawaida kwake. Hata nikimwambianga mambo ya hizi mavitu na dad na mapepo, no, ye wange mshtui hizo, lakini at this time sijui nini namshtua, because hii imefika to an extent yenye yeye mwenyewe anashtuka. Hata mimi mwenyewe inanishtua juu sijaiona mamangu hivyo. Hata mimi hapa hivi Collins nashtuka. Sijaijua mamangu kama kuna kitu inaweza mshtua kwa hii dunia. Na kama kuna kitu yenye inamshtua kwa hii dunia, then ni nini hiyo? Juu hiyo kitu lazima iwe ni kitu mazito sana. Haswa kupata hadi yeye hawezi shika simu yangu. Anyway, before niendelee, kwanza nilikuwa naomba all believers, wale wenye tunaamini kwa Christ, that tunaweza join pamoja na tuombe. Kama kawaida, we have to follow the protocol. Anyway, wacha tuombe pamoja. Heavenly Father, King of Kings, Lord of Lords, I thank you for your love, Father. Thank you for your caring, O Lord. As for now, I'm going to meet my mother. I don't know if she's in the house, but Lord, you know more than me, Almighty Father. Please may you protect me, O Lord. Be with us as we chat together, Father. Let us help each other in knowledge and in everything, Almighty Father. Please protect me as I speak with my mother. And be with us, O Lord, Father. Protect us between everything that is going to happen, Father. Let it be a miracle and a wonderful thing, O Lord, Father. So protect me and protect my mom. And to your precious believing and trusting. Amen. So, wacha niende nimjulie hali. Juu kawaida yake hata nabishanga nafungua. Leo hata sijui nini nafanyika juu naongea tu naongea nakanika naongea peke yangu. Watoto nawapata hapo nje wanacheza. Twende, wanakaa tu ni kama hata wanauoga. Juu mama nini shosha waongeleshi. Shosha hana morali. I don't know what's happening. Si ya kawaida. Unaona? As you can see the environment. Hata ameshindwa kufanya usafi. Huanga kawaida yake saizi angeshaamuka ameenda kafieka fieka. Huh? Hata hajafieka fieka hajafanya chochote. Hii si kawaida. Anyway, odi. Odi.
Karibu.
Madhe. Madhe, ni nini mbaya haki ya Mungu? Mbona unanishtua napiga simu hivyo na hata ushiki? Huh?
Sina neno, mimi naendelea vizuri.
Unaendelea vizuri?
Mm.
Ah, madhe, sio vizuri yako.
Sasa nikwambieje?
Mm.
Ah, mimi niko.
Hapana.
Niko tu.
Hebu niambie tu ni nini inafanyika madhe. Ni nini mbaya? Mbona unanishtua mimi kijana?
Nilikwambia mambo yale napitia ndani ni magumu. Na siwezi kukuambia. Siwezi kukuambia. Bado una mambo yako yale unafanya, yale unashughulika nayo. Nikikuongeza mengine yatakuwa mazito zaidi kwako. Acha tu nipambane naye mimi mwenyewe. Nitang'ang'ana tu. Pole pole tu.
Madhe, usiwe na hofu. Mimi nakwambia penye Mungu ameshanifikisha nashukuru Mungu sana juu penye nilitoka hata jana nashukuru ile victory nilipata. Nilipata ushindi. Na ninafai tuwe tunapata furaha. Ni nini mbona wewe una furaha hata kidogo?
Hata umesema ulikuwa umepiga simu?
Nimepigia wewe simu na simu ndio iko hapa mbele yako, haushiki.
Hata sijasikia.
Haujasikia na simu iko hapa madhe.
Sijasikia hata. Sijasikia.
Na ni nini mbaya mama? Si unifungulie tu kinywa chako nieleze ni nini kinakusumbua.
Niko na mambo mengi, niko na mambo mengi, kuna mambo yananisumbua. Nilikwambia kuna jambo ambalo linanisumbua. Na bado tu sijui, hata sijui. Sijui tu but acha tu nitatatua mwenyewe.
Madhe, kuna vitu zingine unafai kunielezea kama naweza kaweza.
Nitatatua tu.
Mimi ndio kijana wako. Saizi mimi ndio nimebaki hapa. Hata unaona hakuna mtu mwingine tunaangalia.
Collins, hata nikikwambia hauwezi tatua, ni shida kubwa, si ndogo. Si ndogo vile ambavyo unafikiria, ni shida kubwa ile ambayo hata mimi mwenyewe kama mimi mwenyewe inanitatiza, mimi mwenyewe inanisumbua akili, mimi mwenyewe inanisumbua kichwa.
Sasa wewe una shida kubwa kushinda ile yenye tulipita.
Nahangaika hata hey, yako.
Madhe, ni shida gani unanishtua tena? Ni shida gani hiyo imeshinda ile yenye tulikuwa nayo?
Hiyo yako hata hakuna kitu hapo. Yako unajua ukiwa na pesa kidogo unaenda unatoa madhabahu, si nilikwambia? Unatoa madhabahu na hiyo shida inaisha hivyo.
Nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo nashukuru Mungu ndio maana niliweza kaweza.
Sasa si unaona?
Na ni nini hii inashinda hii shida tena?
Sasa unaona? Ai, hii ni kubwa. Hii nayo ni kubwa. Inanihusu mimi na baba yako.
Babangu bado tena ako kwa shida hii ingine. Ni shida gani tena ameleta na Hizo miezi zote sijaiona babangu, ni nini amefanya?
Ah, hiyo ni yetu. Hiyo ni yetu sisi wawili. Hiyo hata nikikuweka ndani Collins hautaiweza, ni tatizo kubwa, ni jambo ambalo hata nikikwambia utashtuka we mwenyewe utashtuka.
Na ni jambo gani uniambie mama?
Sasa mi nasubiri tu kile ambacho kitakachotokea, nangojea tu. Sijui ni nini kitatokea.
Hapana, madhe, usiseme hivyo. Angalia hadi watoto wananiambia ati jana ukula, leo asubuhi umeamka ati unawatengenezea uji na wewe mwenyewe hujakula.
Mimi hata hakuna kitu.
Ni nini?
Hakuna kitu nimekula mimi.
Eh?
Hakuna kile nimekula.
Hata kukula ukuli ati una stress.
Natulia tu.
Madhe, ni stress gani hii inafanya mpaka hadi huwezi kuwa na amani?
Natulia tu, natulia tu. Wacha nitulie tu kwa sababu unajua sasa nikiongea sana na Collins unanisukuma sana. Maanake nikiongea sana inaniuma sana. Inaniuma. Mtoto wangu inaniuma. Inaniuma zaidi. Sasa kwa sababu ninaumwa sana na nasikia nitulie tu basi. Ninyamaze tu.
Mama, acha kunishtua.
Nibebe tu mzigo wangu mimi mwenyewe.
Acha kunishtua.
Sababu baba yako naye sijui alienda wapi, mimi najaribu, yeye pia anajaribu kumpigia simu hachukui, hata sijui yuko wapi. Kwanza sijui ni kama aliniblock, mimi sijui. Naona ni kama aliniblock.
Father nilimuona kitambo like one week ago. Na venye nilimuona yeye nilimuonanga hakukuwa normal. Unaona, hakuwa sawa. Sasa nashindwa penye yako hiyo saizi kumpata siwezi mpata, sikudanganyi because sijui penye yako saizi.
Basi wewe ulimuona.
Nimeenda kumtafutanga lakini siwezi mtafuta saizi.
Si afadhali wewe basi ulimuona one week ago. Mimi sijamuona siku nyingi.
Saizi nimeelekea miezi 3 sijakutana naye ana kwa ana. Lakini sasa nauliza, kwa hiyo muda wote yenye tuliachana na yeye na hujai muona hiyo. Sasa shida yake tena, shida yake inaingiana aje tena na saizi?
Mimi hata sijui, nasikia ni kama kuna mtu anagonga, wacha niende nikafungue. Ni kama kuna mtu anagonga, Wacha niangalie.
Oh, kuna mtu anagonga gate. Ah, sawa.
Niangalie, kuna mtu anagonga.
Sasa ni nini nafanya madhi yake ya Mungu? Ha? Ni nini nafanya madhi? Inaweza kuwa ni nini hiyo? Sasa ameficha, aongee.
Yes. Nzuri, habari zenu? Mmefika? Karibuni.
Ana kina nani hao?
Na wageni wamekuja.
Kuna wageni?
Mm.
Rudi hapo.
Karibu.
Karibuni, karibuni. Oh.
Karibu kiti.
Habari za.
Salama sana.
Salama.
Hey.
Ah, karibuni, karibuni. Madhe, sikujua uko na wageni leo.
Mimi wamekuja tu, hata mimi sikutarajia wanakuja.
Oh. Ah, karibuni, karibuni. Ah.
Madhe, nafikiri unatujua sisi.
Yeah, naona nawakumbuka, nawajua haswa.
Maybe huyu ndio maybe hatujui.
Au huyo ni kijana wangu.
Okay.
Yeah.
Huyu ndio first born wako.
Eh, ndiye amekuja kutembea. Yeah.
Ah, hiyo ni mzuri.
Mm.
Sasa pia sisi tumekuja.
Mhm.
Kijana, sisi tunatoka Tujiinue Polepole Sacco na tumekuja kutembelea madhe kidogo.
Ah, oh. Ah, hiyo Tujiinue nilisikianga mamangu akiniambianga kitambo mara anaenda. Hiyo ndio ile sacco yenye anaenda. Madhe, hiyo ndio sacco yenyu ile?
Mm.
Oh, okay. Aha. Karibuni, karibuni. Karibuni.
Sasa madhe,
Mhm.
si tumetoka ofisi.
Yeah, najua.
Tumetumwa na barua tukuletee.
Mm. Ya kunishika ama?
Hapana.
Unashika.
Madhe, hiyo barua ni notice tunakupatia hapo.
Mhm.
So unajua ile loan mlichukua.
Nakumbuka.
Eh, ile loan imekaa mpaka sasa imezaa.
Hebu nione loan gani tena madhe? Madhe, mlichukua loan gani hebu?
Hii ndio inanisumbua basi. Hii ndio kitu kinanisumbua. Angalia tu.
Eh?
Mm. Angalia kwa undani pia. Hii ndio jambo linanisumbua.
Yaani madhe, mlichukua loan lini hii? Na hii pesa yote mlichukua ya nini? Eh? Hii pesa yote mlichukua ya nini hii pesa? 500,000.
Hizi pesa tulichukua,
Eh?
tulitaka tujenge.
500,000 mjenge na sijaona chochote chenye kimejengwa tangu watu wachange ile wakati.
Yes. Tulipochukua hizi pesa tujenge, wakati ambapo fomu ilikuja tukajaza na baba yako tukamaliza, ya akapeleka fomu.
Eh. Mm. Unaona design yako iko hapa.
Yeah, mimi nilisign pia. Sasa pesa zenyewe mwanangu, basi mimi sikuona na macho. Mimi nadaiwa, lakini pesa zenyewe mimi sikuona na macho yangu, sijui. Hilo ndio jambo linanisumbua muda huo wote. Basi wamefanya vizuri wakaja kama uko hapa.
So madhe, fadhi alisign hii pesa mkachukua 500,000.
Si tukachukua, akachukua.
500,000 na wewe umenyamaza tu niambie, angalia sasa hii imezaa hadi sasa hii ndio naona imefika profit wanataka another 250 70,000. Hii ni 50 ama 70?
270, 270,000.
270,000. Sasa inafai kukua hapa 770.
Yeah.
Madhe, hiyo pesa tutatoa wapi sasa hizi madhe?
Hiyo inakuja hivi, hiyo inakuja hivi kutoka wachukue loan hawaja submit any returns.
Hii pesa itatoka wapi? Eh.
Hawajaleta kitu yote kutoka wachukue loan. Na maelewano ilikuwa ni kwamba each and every month walikuwa walete kitu kidogo, kuna percentage tulikuwa tumeelewana ambayo walikuwa walipe polepole for a certain period. But kutoka hiyo loan ichukuliwe hakuna hata shilingi moja imekuja.
Na savings zao zenye zilikuwa hapo zilibaki pesa ngapi? Walikuwa na savings ya pesa ngapi?
Una hiyo.
Hebu niangalie, I think documents ndio hii hapa mkono. Yaani walikuwa na savings ya 55,000. Hata iwezi kabalansiwa. 55,000 madhe. Na mnachukua hiyo loan yote alafu baadaye inaenda hivyo. Madhe, sasa hii pesa itatoka wapi saa hizi madhe? Hii pesa itatoka wapi saa hizi? Ha?
Sasa kidogo tu usikuwe na pressure buda. Hapa kuna grant walipeana. As in ndio tuwapatie hiyo loan, walitupatia title deed ya plot.
Hey! Madhe, hey.
Lazima tungepeana.
Mnachukua title deed mnapeana kwa watu wa loan.
Hiyo ilikuwa ni lazima ipeane kwa watu wa loan.
Na sasa hii pesa itatoka wapi?
Maana hizo pesa ni nyingi, hauwezi pewa bila chochote.
Hii pesa itatoka wapi?
Lazima tungepeana tu title deed, na baba yako ndio aliamurisha title deed ipeanwe. Tatizo langu ni kwamba sijui kama nitakuja kutolewa, sijui. Sijui nikitolewa nitaenda wapi. Sasa ujipe shughuli ujue vile utafanya na watoto wako. Manake mimi sijui, mimi sijui.
Sasa watoto wataenda wapi? Mimi mwenyewe mimi sina mbele wala nyuma. 770,000 saizi itatoka wapi?
Boss, boss.
Sasa wakati ambapo unaniambia nikuambie, eh? Sasa ndio
Fanya hivi, fanya hivi kidogo. Msikuwe nini. Hujamaliza kuisoma.
Hii notice tumepeana ya one week. Of which hiyo one week tusipopata hiyo pesa, tusidanganyane, hii property itakuwa chini ya Tujiinue
Hey,
Hey!
Polepole Sacco.
Hey!
madhe usikia sasa.
What?
One week mnapeana notice ya one week tulipe 770,000.
Yes.
One week.
Yes.
Hata nyi pia simkuwe na utu wa kia Mungu. Sa one week tutatoa wapi hiyo pesa?
Hapana.
One week.
If that period yote kutoka wachukue loan, hawajai rudi hata kwa ofisi kusema ni hivi na hivi. What do you think?
Madhe si ungeenda tuongee
What do you think
Hizi
nao.
ofisi, unafikiri ni hatua gani ofisi inaweza chukua hata kama ni wewe?
hizi pesa ni baba yako ndiye alienda akachukua. Hmm?
Si ungeongea nao.
Unafikiri ni hatua gani ofisi inaweza chukua?
Sasa angalia one week, one week down the line. Na ndio inaona imepigwa na muhuri hadi na hii. Hii si ni rubber stamp ya chief.
Eh. Mm.
Ai, hapana madhe. Sina hii pesa. Mi sina hii. Ama uko na pesa wewe?
Mimi hata pesa zenyewe mwana sikuziona. Babako alienda peke yake. Wakati wa kujaza form tulijaza naye nikasaini, lakini wakati wa kwenda kuchukua alienda peke yake. Mm?
Sasa one week. Hey.
Madhe, sisi tumetumwa kutoka ofisi.
Mm. Mm-hmm.
Hatuna ubaya.
Okay.
Si tumefika hapa tukakupatia barua, tumefikisha ujumbe. Sasa kazi ni kwako. Tukirudi hapa baada ya wiki moja madhe, tutakuwa tunakuja na barua ingine yenye utakuwa una sign kusema kwamba property sasa iko chini ya Tujiinue Polepole Sacco, ambapo chochote chenye watataka ndio watakuwa nafanya na hii plot as from hiyo siku.
Hey. Mm. What? Ai,
Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe kutoka kwa ofisi, hata kama ni kuuza, sababu itakuwa ni property yao.
hata kama ni kuuza. Mungu wangu. Ai, Mungu wangu.
Hiyo ndio sheria madhe. Wakati mlikuwa mnachukua loan tuliandikana, mkaona.
Ai, Mungu. Ai, niliona mimi.
Tuliandikana.
Basi mimi hujua kama mzee huwa analipa.
Tuliwapatia kila kitu.
Hata wakati huwa unakuja mimi hufikiria labda pengine ni kunidanganya tu.
Hatujaiona mzee kwa ofisi yetu. Hatujai muona. Wala hata simu yake hashiki.
Simu yake. Sasa hivyo hivyo hata na mimi ananifanyia hivyo. Hanipigii simu, nikimpigia hashiki, nimemtafuta, hata sijui ninamtafuta wapi tena. Sijui.
Sasa mtatusamea sisi, hatuna ubaya. Sisi tumefikisha ujumbe na ni hivyo, hatuna lingine la kuongezea.
Sasa madhe nitakusaidia aje?
Na mimi nauliza, wacha nikuulize tu kwa sababu sasa, wacha niulize tu kama swali la kijinga.
Yes.
Sasa hamwezi niongezea muda kidogo nione vile nitafanya?
Unajua ndio
Enyewe.
tufike hapo. Tumekaa, unajua hii ni sacco. Hii si biashara ya mtu mmoja. Hii ni sacco. Kwa hivyo ina kamiti. Hiyo kamiti ndio imekaa chini wakafikiana kwamba huyu tunapatiana wiki moja. Sasa hebu niambie, kamiti kishakaa na wameamua. Hakuna vile kamiti iko na karibu watu 7 8.
Hata nikija kwa ofisi.
Hakuna kitu kingine wanaweza tena. Na unaona mpaka iko na amri zote. So hiyo ni final.
Oi.
Baada ya siku 7 tusipoona hiyo pesa 770,000, tutakuja hapa na barua na utatusainia, of which kutoka hiyo siku sasa hii itakuwa chini ya Tujiinue Pole Pole Sacco.
Ai, hata usiseme hivyo, usiseme hivyo, usiseme hivyo.
Madhe, ni vizuri nikuambie tu ukae ukijua.
Usiseme hivyo kwa sababu ai, mahali ambapo nimetoka hata sijui nifanye nini.
Madhe, mlienda hapo unachukuaje pesa na huo mzee? Ulienda hapo wewe pia unachukua pesa je na baba yangu?
Mimi sasa sijui huyu mzee naye pia.
Hey.
Ai, unajua baba yako vile alivyo na maneno matamu kwa mdomo, wewe unamjua tu. Unamjua.
Wewe ukaenda ukasign mpaka ukasign na yeye.
Basi tuliongea, tulikuwa tumeketi chini tumeongea, tumekubaliana kwamba tujenge, angalau watu wakuje, tupate wateja wakomboe. Hmm? At least tupate pesa kidogo kidogo za kutusaidia. Maana yeye mwenyewe kazi sijui alifanya nini kazini, mimi sijui. Haendi kazini, basi kazi akasimamishwa. Haya, mimi siwezi enda kazi. Watoto wako ndio hawa hapa. Hmm? Mimi nifanyeje? Nifanye nini?
Yeah.
Ilibidi mimi ni sign kwa sababu niliona ana mawazo mazuri. Na nikaona wacha ni sign tu kusudi hizo pesa zikija tujenge. Baba yako mimi kama alichukua pesa mimi sijui. Kama alichukua basi alifanyia sijui, sina habari yoyote. Haya. Plot ndio inaenda kuuzwa. Mimi sijui nitakuwa mgeni wa nani.
Ah ah.
Sijui.
Ah ah, hapana.
Sasa hata ukisema kaka na pesa unazo.
Lakini madhe, wacha nikuulize swali moja, ingawa sifai kuuliza, lakini wacha nikuulize.
Yeah.
Kwa vile wewe pia signature yako iko hapo, mbona wakati wa kuchukua pesa hukuja na mzee?
Sasa mzee unajua hata hakuniambia anaenda kuchukua lini. Hmm? Hakuniambia.
Huoni venye babangu alikuwa anakuchezea akili.
Hakuniambia. Hakuniambia. Unajua hakuniambia.
Huyu mzee amekuwa tu, mambo yake yamekuwa tu ni ya kisirisiri kisirisiri, yaani amefanya siri nyingi mpaka hata nikikusimulia mwanangu utaona ni kama ni ndoto na naongea vibaya.
Juu boss, pande yangu
Mimi naona account imeenda kwa pesa yote imeenda kwa account ya babangu.
Yes. Sasa niambie.
But the problem, madhe, umesign.
Labda sasa afuatwe, labda afuatwe kama basi hizo pesa bado ziko kwa akaunti yake, ama bado hata kama amekula basi amebakisha kiasi.
Madhe, hii miezi yote almost 1.5 years. Hii ni almost 2 years madhe, miaka karibu miaka 2 pesa iko kwa account ya mtu.
Sijui, labda
Saa hizi ndio huwa anagonjeka pale, anaweza kuwa ako na pesa kweli?
sasa ukimwona ni mgonjwa hivyo basi amemaliza. Amemaliza na zile simu anapigiwa sababu hataki kuzipokea. Sasa anataka mimi nifanye nini? Mimi ndio niulizwe.
Sasa shida ni ulisign madhe, ulisign.
angalia boss, unajua pia sisi pande ingine tunaweza laumu madhe, sababu siku hizi ofisi si lazima upewe pesa yote cash. Nasikia madhe, vile nasikia unasema ulikuwa unataka kujenga, ulikuwa na mawazo ya kujenga, ungekuwa unakuja na mzae na mna withdraw kidogo kidogo, ujenzi ikiendelea mnakuja mnachukua kidogo kidogo.
Yeah.
Hiyo pia ofisi yetu inafanya. Lakini sasa wewe uliwacha majukumu yote kwa mzae, sasa wewe pia tutakulaumu. Lakini sasa sisi tumetoka ofisi, sisi tumemaliza pande yetu, na itabidi tumeomba ruhusa, sisi tufanye nini?
Hakujua ndio hii, hakujua.
Twende.
Unajua haya mambo mengi huyu mzee ndiye anajua.
Hey.
Mimi vitu vingi sijui. Sielewi na mambo mengi.
Hey.
Sielewi na mambo mengi. Sasa hivyo vitu hata akifanya, mimi basi hata anyway, itakuwa ni hivyo hata juu sasa sina vile ambavyo naweza sema, siwezi sema nina kitu ambacho naweza uza, sijui niuze, nikimbie niuze sijui nini, ama nikimbie sijui niende wapi. Watoto wangu nao wote ni watu wa vibarua vibarua, napiga piga tu vibarua. Baba yao na hakuwasomesha vizuri, alipotelea kwa raha. Huyo mzee ni mpenda raha. Sasa alipotelea kwa raha, basi watoto wamekuwa tu hivi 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 hivi. Ha?
Hiyo sio yetu sasa. Sisi boss, sisi tunaomba kuondoka. Pole hatukufanya introduction, lakini mimi naitwa Steve, huyu anaitwa Asma. Tunatoka Tujiinue Polepole Sacco. Hata wewe uko free kutujoin.
Hapo bado. Mimi mpaka niulize mamangu alikuwa.
Ujoin tena uende ku
Madhe sasa nitajoin nani? Nijoin na dendi huko huko.
una join na deni liko huko.
Na madhe, mbona mlienda mkafanya hivyo?
Sawa boss, sisi tunaomba kuondoka.
Sawa sawa, asante.
Haya, madhe. Tafadhali, tafadhali, tafadhali jaribu sana, jaribu sana.
Yenyewe mumenini, lakini
Jaribu sana, jaribu madhe.
sijui hata nifanye nini, sijui. Sijui kama ni kutoroka nitatoroka, hata sijui.
Usijali.
Madhe sasa, madhe sikiza sasa. Hii pesa yote sasa madhe, hii pesa itatoka wapi?
Sawa. Na sijui ndio inanifanya unaona nashindwa hata kula.
Hii pesa itatoka wapi?
Wewe unaniuliza mama unashindwa kula kwa nini? Hiyo ndio inanifanya.
770,000.
Nilijua tu tulipochukua hizo pesa, nilijua tu lazima zimeanza kuzaana, maana tulikuwa tumepewa muda. Sasa nilijua zimeanza kuzaana. Na vile zimeanza kuzaana nilijua tu watakuja. Nilijua watakuja. Na wakija kwa sababu wao ndio wako na title deed, nilijua lazima tu kutafanyika jambo. Sasa wana haki ya kuuza, wana haki ya kuuza hii plot.
Sasa hii pesa tutatoa wapi?
Mimi nijue vile nitajipanga, sijui kama nitajipanga nikielekea upande gani. Baba yako naye ndio huyo, sijui. Miaka 2 amepotea, hapatikani, hajulikani yuko wapi. Jaribu kutafuta kumtafuta kwa simu hapatikani. Nikimtafuta kwa kumtafuta simuoni, sijui namtafuta na staili gani. Hata wale wa mama wengine wote nikiwauliza wananiambia hawajui mahali yuko. Sasa sijui. Mama yake nilimpigia simu akaniambia yeye hajui mahali yuko, hata anajaribu kumtafuta mzee haitiki. Hachukui simu. Na mama mkako unajua yeye alienda.
770. 770. Mi hiyo pesa naisikianga tu kwa TV ama kwa radio.
Hizo ndio pesa, hizo ndio pesa.
Sasa hii pesa tutatoa wapi?
Ai, wewe unasema kwa TV ama kwa redio. Mimi nilitamani basi wakati ule alienda kuchukua, nilitamani anichukue hapa twende, hata na mimi niguzeko tu pesa nyingi kwa mikono yangu. Sijawahi guza pesa kwa mikono yangu. Sasa acha tu. Nilidhani kwamba huyu mzee atakuja, twende na yeye basi hata na mimi nibebeko tu pesa nyingi kwa. Basi alienda peke yake. Amefanya vitu peke yake. Mimi hilo ndio tatizo linanisumbua muda huo wote, basi sasa umeshalijua.
Umeshalijua, maanake ulitamani sana kulijua ili uone vile utasaidia. Haya, mzigo ndio huu. Huo ndio mzigo ambao nimebeba kwa roho yangu.
Hey.
Kichwa hichi changu kimejaa, usiku mimi silali, sili, sifanye nini, najaribu kulala usingizi hakuna. Deni la wenyewe, pesa za wenyewe. Aliyechukua naye ndio huyo, hajulikani mahali yuko. Sasa unaniambia sijui eti ni mgonjwa.
Oh, lo, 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 lo.
Agonjeke tu, agonjeke tu kwa sababu sasa kama alibeba pesa zote, alipeleka wapi? Alipeleka wapi? Mama Maka ananiambia hana pesa yeye zozote. Haya. Mama nani hayuko. Tuseme amempelekea, hayuko. Yeye alienda. Msichana wake alipoaga, yeye alijitoa akaenda zake. Wale wengine labda pengine kwa wale wengine ambao hatujui. Sijui mimi sasa. Na yule mrembo wake sijui kama alihama na yeye, maana yake hata msichana huyo mimi huwa simuoni. Nilimuona mara moja peke yake. Sasa huwa simuoni.
Hey.
Labda pengine msichana ndiye anajienjoy na pesa. Sijui.
770.
Hizo zote, hizo zote. Hey! Oi Mungu wangu, kitu ambacho sijawahi ona na macho. Hata sijui zina test aje, sijui. Na ndio nilitamani hizo 500,000 niende ku Anyway, tangu nizaliwe mimi sijawahi guza pesa kama hizo.
Madhe. Hebu acha niangalie kama watu wamefunga gate.
Sasa wewe unasema kama wamefunga gate.
Gate sio wazi.
Sasa solution ni nini?
Sasa nitatoa wapi solution sasa?
Tunafanya aje?
Sasa hii madhe unajua nitatoa wapi solution?
Basi sasa huo ndio mzigo ambao nimebeba mimi. Nilikuwa nakukwambia mtoto wangu mimi ninaumia, wewe unanisukuma tu. Ah, sema sema sema, ah, nimekwambia. Haya, beba mzigo ndio huo.
Eh. Ah.
Ah, mimi uniondokea hata na mimi pia nipumue.
Sasa nitafanya aje?
Sijui.
Twende bana, twende. Hii hata kuna venye itasaidia saa hizi. Tutatoa wapi hiyo pesa sasa hivi? 700 yote.